Nakusikiliza
Kwanza samahani.
bila hata samahani.
Hivi kwa nini kila tunapokutana ni mtu mwenye huzuni wakati wote? Hivi kwa nini?
Mimi huwa niko sawa siku zote. Okay, tuachane na hayo. Ina maana hilo ndo swala ambalo lilikutoa kokote mpaka hapa ulipofika?
Hapana, ila hilo lipo ndani yake tu. Hasani, mimi nakupenda.
Pole sana, kwa sababu unajua inauma. Nikikuangalia mimi na wewe hatuendani, wala tufananii hata kulinganishwa. Hali yangu kama unavyoiona, sitaki kuwa mtu wa kulia siku zote katika mapenzi. Ndio maana nimeamua kukaa mbali sana na mapenzi. Sitaki tena kudhalilika juu ya mapenzi. Kwa sasa sihitaji tena kuwa na mahusiano aina yoyote ya kimapenzi.
Hasani, usitili moyo wangu basi. Naomba unionee huruma hata kidogo. Tambua mimi ni mwanamke, nimeshindwa kuficha hisia zangu.
Hujui tu nimedhalilishwa na mapenzi kwa sababu maskini wangu. Nimeteseka sana najua mapenzi yalivyonitenda. Ona leo hii maumivu ambayo nataka kurudishia ndio yale uliyoyakimbia. Tayari nishapenda, ila unanikuta kwa sababu maskini wangu. Tazama, wewe ni msichana mmoja mzuri tu, unapendeza, unavutia, kwa kila mwanaume ambaye anakuona huvutiwa kuwa na wewe. Naamini wewe ndio uko na mapenzi ya dhati sana kwangu, kwa sababu ni wanawake wachache wenye moyo kama wa kwako, na umeweza kujitolea umekuja kuongea ukweli wa hisia zako. Wewe ni mwanamke shujaa. Samahani kama nitakuwa nimekudhalilisha au kutia aibu, ila ukweli upo hivyo, sitaki kurudi nilikotoka. Acha nipumzike,